الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم، الآية. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. أما بعد، فيا إخوة المؤمنين، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo ameturuzuku na kutujalia waja wake. Neema kubwa ikiwa ni afya njema, lakini pia kuidiriki fursa hii adhim ya kuwemo nasi ni katika waja ambao wamekusanyika kutekeleza na kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo mwenyewe amesema ndani ya Qur'an, Suratul Jumu'a, enyi wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkiitwa katika siku tukufu kama ya leo, basi jiepusheni na yale yasiyohusiana na ibada mbele ya Allah, ibada tukufu ya Aljumaa. Nasi tumekusanyika kwa ajili ya kuyafanya hayo. Ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini sambamba na hilo ni kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ndio fakhri yetu, lakini ndio kipenzi cha Allah na ndio kipenzi katika nafsi zetu, mtume ambaye ndio atakayekuwa shujaa na ndio shujaa mpaka sasa, lakini zaidi katika siku ambayo kila atakayefuatwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusimamisha hisabu ili kila mmoja ajue anapoelekea na aelekee, atasita na atashindwa kulifanya hilo isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nasi kuwa ni wafuasi na wapenzi wa Mtume Muhammad, hii ni fursa kubwa na ni bahati kubwa kwetu, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila pumzi ambayo tunaitumia katika kufanya kheri, kila pumzi ambayo tunaitumia katika maisha yetu aijalie kuwa ni katika fungu la kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwahusieni wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Taala, na wala sio kheri anayoifanya kuonesha kwamba amemuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo hapo ulipo, hayo hayo maisha uliyokuwa nayo, hayo hayo mambo unayoyafanya katika maisha yako, hakikisha ufanye analolitaka Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kwa matakwa ya Allah na kwa kutafuta radhi zake, na hakikisha hauliepuki ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka ujiepushe nalo, isipokuwa kujiepusha huko kuambatana kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-a'izza, tupo katika mwezi wa mfunguo tano, lakini tuko mwishoni kabisa kuelekea katika mwezi wa mfunguo sita, mwezi aliozaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika historia. Mbele yetu tuna matukio makubwa mawili. Tunalo tukio ambalo linakwenda kuonesha furaha ya kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunalo tukio la kwenda katika masala ya uchaguzi katika yetu ya serikali. Mwenyezi Mungu atuwafikishe haya yote tuyaendee kwa usalama na amani. Mawili haya ambayo yaliyokuwa mbele yetu, nikukumbushe ndugu yangu katika imani, wewe ambaye uko ndani ya hayo yote, kwanza ikumbuke nafasi yako aliyokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, aya niliyotangulia kuisoma katika utangulizi, walaqad karramna bani adama, na hakika wallahi tumemtukuza mwanadamu. Maneno haya anayoyasema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba wewe pamoja na mimi. Maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kila kilichoumbwa pamoja na ulimwengu wenyewe, ndiyo ambaye ameziweka nafasi na daraja za kila alichokiumba, lakini akamuweka mwanadamu katika daraja zote kuwa yeye ndio kiumbe bora zaidi kuliko vyote ambavyo ameviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijue nafasi yako wewe ni kiumbe mtukufu tena aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni kiumbe mtukufu aliyotukuzwa na Allah ambaye ametangazwa ndani ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena tangazo ambalo limetanguliwa na kiapo kuonesha hakika ya kile anachokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fahamu kwamba unayo maisha unayotakiwa kuyaishi, unayo namna ambayo unatakiwa kuiendea ili uoneshe ule utukufu aliotangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu hiyo ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mitume katika ulimwengu ili ituoneshe, itufikishie na itupe mwongozo utakaokuwa thabiti katika maisha yetu ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuonesha ule utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nao katika ulimwengu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuyaishi maisha ya utukufu. Vipindi ambavyo vilivyokuwa mbele yetu ni miongoni mwa vipindi ambavyo mara nyingi, na ndio dasturi ama ndio utaratibu wakati mwingine kwa baadhi ya watu kuvitumia vipindi hivyo Kuonesha utofauti wa uhalisia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kiumbe bora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio fakhri yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kila kitu katika maisha yetu. Lakini leo hii tunaingia katika kipindi ambacho watasimama na watafanya watu mambo mbalimbali ya kumuadhimisha na kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo, wako ambao pia watakayosimama na kuyapinga na kuyafanya mambo hayo kuwa hayana thamani wala hayafai. Ukiwa wewe ni mwenye kuyapinga haya, ikumbuke nafasi yako aliyokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni kiumbe mtukufu. Yale unayoyasema kumpinga Mtume Muhammad ama kuwapinga wale ambao wanamfurahikia na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ndio aliofundisha ustaarabu wa maisha, mtume ambaye ndio ametuelekeza kila kinachofaa kuelekezwa na kukiishi mwanadamu katika maisha yake ili apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe unasimama katika uwanja huo, kumbuka maneno haya, walaqad karramna bani adama. Maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu na aliyotufundishia ndio huyu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jukumu letu ni kumuadhimisha Mtume Muhammad, jukumu letu ni kumtangaza Mtume Muhammad, jukumu letu ni kuonesha kwamba sisi ni viumbe kweli watukufu kwa yale matukufu ambayo tutaendelea kuyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo, tunaelekea pia katika masala ya uchaguzi. Ni kipindi ambacho pia hutumika watu wengi sana kuhakikisha kwamba ndiyo nafasi yao, ndiyo nyakati zao za kuharibu kila aina ya amani katika jamii tuliyokuwa nayo. Nikukumbushe, wewe ni kiumbe mtukufu. Usiingie katika mkumbo wa kuharibu utukufu wako aliokuumba nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'ani ambayo ina sura 114, Qur'ani yote imekuja kumfundisha mwanadamu yeye ni nani, anatakiwa aishije. Lakini wakati mwingine kwa ufedhuli na kiburi cha mwanadamu huamua kwenda kinyume na Qur'ani na kuonesha kana kwamba yeye ndiyo mfasaha zaidi kushinda Qur'ani. Moja katika vitu ambavyo vinatisha utukufu wako ama vinaondosha utukufu wako endapo utafanya kinyume chake ni matumizi yasiyokuwa sahihi ya ulimi aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn al-Mubarak rahimahullah, mmoja katika wanawachuoni wakubwa, na maneno yake anasema, ala ihfadh lisanaka, e ndugu yangu, ulinde sana ulimi wako, ulinde ulimi wako, kwa sababu ulimi huu ambao leo unautumia vile unavyotaka bila ya kuulinda, kwa kuzifuata hisia tu ama kukurupuka kufuata mkumbo, ndio ambao unaokwenda kuthibitisha akili yako wewe ni mtu wa aina gani, ndio ambao unakwenda kuonesha wewe ni mtu uliokuwa katika fungu gani. Ni kwa kule kusema tu. Wenye akili walisema ukitaka kumjua mtu kama ni mzima ama ana matatizo, mpe nafasi aseme. Akisema utamjua kwamba huyu akili anayo ama huyu akili hana. Akisema utamjua kwamba huyu anajitambua ama huyu hajitambui. Akisema utamuelewa kwamba huyu ni mtu aliyefahamu na kuelewa ama ni mtu ambaye hakufahamu wala hakuelewa kile anachokisema. Ihfadh lisanaka ya ibn Adam, ulinde sana ulimi wako, uhifadhi ulimi wako aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulimi ambao Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika sura Qaf, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, hakuna mwanadamu yoyote atasema chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu amewaweka malaika wawili wanaokihifadhi na kukiandika. Nenda kasome katika sura Qaf, Mwenyezi Mungu anaelezea, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil walid. Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba namna gani yuko makini na maisha yako, namna gani anakufuatilia, namna gani unapaswa kuwa makini hata na nafsi yako, kwa sababu kuna mambo yanaweza yakaletwa ndani ya maisha yako na nafsi yako. Lakini idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Usiseme lolote tu, jua kwamba unachokisema yuko malaika kiandika. Ikiwa ni kizuri kinaandikwa, na ikiwa ni kibaya kinaandikwa. Kwa kuiheshimu nafasi yako aliyokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuilinda nafasi ya utukufu aliyokutangaza nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihfadh lisanaka ya ibna Adam, ulinde sana ulimi wako ili upate matokeo yaliyokuwa bora. Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu arda, siku moja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimtaka amuelezee matendo ambayo akiyafanya yatamrahisishia kuingia peponi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tuingize sote katika pepo yake. Lakini pia amueleze matendo ambayo lau atayafuatilia, ikiwa ni ya kuyaacha, ikiwa ni ya kujikomesha nayo katika maisha yake, ndiyo atakavyomuweka mbali na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afanye nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtajia zile zile nguzo tano za Uislamu, lakini akamtajia na mengineyo ya ziada. Lakini mwisho wa siku kabisa, mwisho wa hadithi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadhi bin Jabal, ala adulluka bimalaki hadha kulla, nikujulishe kitu gani kinamiliki haya yote niliyokutajia? Muadhi akamwambia bala ya Rasulullah, kwa nini? Akamuonesha Mtume Muhammad, akaushika ulimi wake akamwambia, kufa alaika hadha ya Muadh, jizuie na huu ulimi wako ewe Muadhi. Muadhi akastuka akamwangalia Mtume akamuuliza, wa inna la muakhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah, hivi na sisi tunachukuliwa kwa yale ambayo tunayoyasema, tutaadhibiwa, tutalipwa kwa yale ambayo tunayosema? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, neno la kwanza akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, uko wapi wewe ewe Muadh? Amekukosa mamako, manake huna faida basi kama hilo ulijui. Ni vipi? Wa hal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim, kama kuna watu waingia sana motoni, basi miongoni mwa mambo ambayo yatakayowaingiza motoni ni chumo kutokana na ndimi zao, kwa sababu ya kusema bila ya kuzilinda na kuzijua nafasi zao ambazo Mwenyezi Mungu amewaweka, na bila ya kuzithamini zile heshima na utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa katika maisha yao wanadamu. Usie ndugu yangu katika imani, neno la Mwenyezi Mungu unalotakiwa kulifahamu na kuendelea kuishi nalo, walaqad karramna bani adama, wewe ni kiumbe mtukufu aliyotukuzwa na Allah, ya maisha yanayoonyesha utukufu wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina wa rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, mara ukhra usikum wa usi nafsi bitaqwa Maulana subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingine niwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumcheni sana Allah, ndio thamani ya maisha yetu na ndio utukufu wa haya mazuri tunayoyafanya. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hilo. Maneno ya Ibn Mubarak ambayo nilitangulia kuyasema katika khutba ya mwanzo, anatuhimiza tuulinde ulimi wetu. Ihfadh lisanaka ya ibn Adam, ulinde sana ulimi wako. Inna lisana sari'un ala almar'i fi qatlihi, hakika ulimi ndio kitu pekee kinachoweza kuondosha heshima yako, kinachoweza kuua thamani yako, lakini pia ndicho kinachoweza kuua hata uhai wako. Ni ulimi wako tu ukiutumia vibaya. Lisana, hakika ya ulimi, dalilul fuadi, ndiyo kinachojulisha yale yaliyokuwemo katika vifua vyetu na nyoyo zetu. Yadullu arrijala ala aqlihi, lakini pia ndicho kinachofahamisha utimamu wa akili ya mtu. Maisha ya leo Mitandao ndiyo sehemu kubwa ya ndimi zetu. Maisha ya leo, kila ambaye anatamani kusema kitu kifike katika jamii hutumia mtandao kuwa ndio sehemu anayeweza kusema chochote akakipeleka katika jamii na kikafika na kikapokewa. Zamani ilikuwa vijiwe ndio vinatumika sana katika maeneo mbalimbali, lakini siku hizi maendeleo yametufikisha wakati vijiwe vikubwa vimekuwa ni simu zetu na mitandao tunayoitumia. Nikumbushe ndugu yangu katika imani, hata kile unachokiandika pia ni katika sehemu ya ulimi wako. Yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, ni hata kile unachokiandika katika mtandao wako. Kuna watu wao ni wapenzi wa Mtume Muhammad na kila siku wako tayari kufanya vyao kwa ajili ya kumsherehekea na kumadhimisha na kumtukuza. Usiwazuie kwa ulimi wako kuyafanya hayo, kwa sababu wanaijua nafasi yao, wanaelewa utukufu waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana wanayafanya hayo. Lakini hata katika upande wa kijamii, kwa hicho kipindi ambacho tunakielekea, kuna ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagueni kuwa katika wale watakaokwenda kuziomba nafasi mbalimbali. Jueni hiyo ni amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeni katika maisha yenu. Hayo mnayokwenda kuyasema katika majukwaa na sehemu mbalimbali, nendeni mkayaseme yale ambayo mnaweza kuyatekeleza katika uongozi wenu na nafasi zenu. Mjue kwamba mnakwenda kuongea na watu, mjue kwamba mnakwenda kuongea na Watanzania, mjue kwamba mnakwenda kuongea na watu ambao wanajua kuhusu maisha yao. Endelezeni yale ambayo yamefanywa na waliokuwa bora kabla yenu. Endelezeni yale ambayo yanaonyesha thamani yenu pale mtakaposimama katika jamii, hata baada ya kumaliza vipindi vyenu, kwa sababu mnakwenda kuzijenga jamii ambazo zinahitaji kuwa na maisha sahihi kama waliokuwa nayo, zinahitaji kuwa na maisha ya kuendelea na amani kama waliokuwa nayo, zinahitaji kuwa na jamii yenye maslahi mapana zaidi kwa kila namna na kila ngazi iliyokuwepo katika maisha yao. Msiende mkasema yale ambayo mna hakika hamtoweza kuyafanya. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, kila mnachokisema kitaandikwa. Lakini nanyi pia mnakwenda kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msije mkayafanya haya kwa kufuata matamanio ya nafsi zenu, mkasimama katika majukwaa, mkasimama katika mitandao, mkawaponda na kuwatangaza vibaya wale ambao wanayafanya haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuamini kwamba nyinyi ndio mko sahihi, ilhali nafsi zenu zinajua yote hayo. Kumbukeni nyinyi ni viumbe watukufu mbele ya Allah, lakini kumbukeni pia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Siku moja tukiwa safarini na mzee wangu, shekhe wangu Sheikh Walid bin Al-Hadi, Mungu ampe umri mrefu na aendelee kutubakishia tuendelee kunufaika naye katika maisha yetu. Nilimuuliza juu ya watu wawili tofauti tulikutana nao katika safari yetu. Nikamwambia, baba yangu, naomba nikuulize, fulani itikadi yangu inaniambia kwamba ni katika wanawachuoni, wana elimu nyingi, na ni katika wale ambao wametengenezwa na wamesomeshwa na wameandaliwa kwa ajili ya kuisaidia jamii. Lakini fulani pia jamii inathibitisha juu ya maisha mazuri aliyokuwa nayo, ni tajiri, ana uwezo mkubwa, ana biashara, ana mambo makubwa yafanya katika maisha yake kupitia kile ambacho Mungu amemruzuku na anaendelea kumruzuku maishani mwake. Lakini mbona hawa wawili ambao nilimtajia majina siku hiyo, lakini hapa siwezi kuwataja, nilimwambia mbona hawa wawili hawa yale maisha wanayoyaishi hayaoneshi athari ya kile walichokuwa nacho. Huyu mwana wa chuoni ukimuona unamuona kana kwamba ni mtu wa kawaida tu, hana thamani yoyote, tofauti na mie, wakati mwingine hana tofauti hata na asiyejua chochote. Huyu naye mwenye uwezo mkubwa wa kimaisha, lakini ukiyaona maisha yake unaweza ukampita kwa muona kama ni kapuku tu, kama Wapo wengine wasiokuwa na chochote katika maisha yao. Ni sababu ya hawa kuwa maisha yao hayaoneshi athari ya kile walichokuwa nacho? Alinijibu jawabu moja tu, aliniambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliniambia huyu mwenye utajiri na mali, hapo mwanzo alikuwa akimkubali na kumtangaza Mtume Muhammad, lakini leo Mtume anamkataa katika maisha yake, hawezi kubarikiwa. Lakini na huyu unayemwona naye ni mwana wa chuoni, ni kweli elimu anayo, amesoma na ni mwana wa chuoni, lakini kwa kumkataa Mtume Muhammad katika kusherehekea mazazi yake, kuutumia ulimi wake kuwapinga wale wanaomfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumeondosha baraka ndani ya maisha yake. Ndio maana unaona leo wapo wapo tu. Ndugu yangu katika imani, ulinde sana ulimi wako. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, iko katika maisha yako yote. Ukitaka kusema, jiulize unachokisema unakijua na una hakika. Lakini na wewe pia unakwenda kuongoza katika jamii, jiulize ni sahihi wewe kwenda kuongoza? Usikae tu ule mkao aliojionea shekhe wangu, usiridhike na vile wanavyokuona watu na wanavyokuambia watu. Jiulize, mimi niko hivyo? Ni kiongozi bora na kwenda kuifanya hii kazi, au ninakwenda kuyaharibu mazuri yaliyofanywa? Mtakuja mtaulizwa, sio tu duniani, lakini hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anakuuliza kitu ambacho tayari ameshakiweka katika rekodi yake. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, manake maisha yako yote tayari yako kule. Ukifika atakuuliza tu hili ni vipi, hili ni vipi. Vile utakavyokuwa unaongopa, Mwenyezi Mungu anakutolea kitabu chako na daftari lako, hebu tazama. Ndio pale kwenye suratu Yasin Mwenyezi Mungu anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, kwamba utafika wakati Mwenyezi Mungu atakuona wewe hueleweki eleweke katika kujiongelea wewe mwenyewe. Atafunga mdomo wako, ataiacha mikono iongee, ishuhudilie juu ya yale uliyosema na uliyofanya katika maisha yako. Jiulize, yale unayoyapinga ni kweli unayapinga ndani ya moyo wako na ndivyo ulivyoelewa? Jiulize, wale unaowapinga wewe ni haki yako kuwapinga hao? Leo mashehe wengi katika mitandao ambao wao ni mashehe wapingaji, lakini hawajawahi kukaa chini kusoma. Niliwahi kutoa mfano mdogo na nitoe na leo ufanyie kazi, na ndio mwisho wa hotuba yetu biidhnillah. Ukisoma katika elimu ya sekula, elimu hii shuleni ya kutafutia ugali, ukisoma ngazi za elimu, kuna nursery school, mtoto anakwenda kule miaka 3. Zamani ilikuwa mpaka miaka 7, lakini siku hizi miaka 5 6 anaingia primary school. Anakwenda anapiga miaka yake 7. Akitoka pale anakwenda O level miaka yake 4. Mwingine atakwenda chuoni, mwingine atakwenda advance miaka yake 2. Akifika kule chuoni atasoma na ndipo ataanza kupata mwangaza wa kwenda kujisomea katika mitandao. Hiyo ni elimu yako ya kutafutia ugali, lakini ulikubali kuyapita hayo madaraja yote hatua kwa hatua mpaka ukafikia hapo ulipofika, na unaikubali kwa sababu ya misingi uliyoipita. Lakini ukija leo katika dini, tunacho kizazi hicho ambacho walipokwenda chuoni kule wakakutana na watu wa jihadi, wakakutana na watu ambao wao ndo wanaijua dini kuliko watu wote, wakaelimishana walioyataka wao katika vyuo, wakaambiana wale ambayo yanakuja kuipinga jamii katika utaratibu wa kumfuata Mtume Muhammad, na wakaja naye huku, wakawa wao ndio mashekhe wakubwa na ndio wanaokosoa watu wengi katika jamii. Anakuja mtu anakuambia fulani naye shekhe, ukimwangalia yeye mwenyewe kasoma wapi dini? Mtandaoni. Anakuja mtu anakuambia maulidi haifai, amejua wapi hilo? Anakuambia ingia katika Google, fungua utaona. Mwenyezi Mungu anakuambia wewe, walaqad karramna bani adama, wewe ni kiumbe mtukufu, mbona unaondosha ule utukufu wako unaupeka katika mitandao? Mtandao unatakiwa ukutegemee wewe au wewe unatakiwa utegemee mtandao? Hauna kauli ila mpaka ufungue kwenye Google. Hauna msimamo ila mpaka ufungue kwenye Google. Hauna msimamo isipokuwa mpaka ufuate mashehe katika mitandao pasina kukaa chini kwenda kuwasoma. Umejisahau na kukumbusha kwamba walaqad karramna bani adama, Mwenyezi Mungu amekuumba wewe ni kiumbe mtukufu. Hebu yaishi maisha yako kwa ule utukufu aliouleta Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Yaishi maisha yako kwa utukufu ule ule alioelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, then utaona daraja yako namna inavyopanda na utukufu ambao unaelekea katika maisha yako kwa utaratibu na namna aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba siku moja, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye jamii imepata amani na salama kutokana na maneno yake na vitendo vyake. Hakikisha unachokisema jamii ipate salama. Hakikisha unachokifanya jamii ipate amani. Sio unaropoka tu, sio unafanya fanya tu. Msome kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikumbuke pia maneno ya Imamu Ali, alisema siku moja, man alima makanahu faqad naja, mwenye kuijua nafasi yake huyo amefaulu. Ijue nafasi yako ni ipi. Nafasi yako ni shekhe, kaa kwenye nafasi yako ya ushekhe. Nafasi yako ni maamuma, kaa kwenye umaamuma. Usijilete kwenye ushekhe, kwa sababu kuna mambo utakayoyafanya unaivuruga jamii, na haya yatakuvurugikia wewe mwenyewe pia utakaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر الفاروق وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب رضوان الله تعالى علينا وعلى كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى عز وجل وأكبر. الله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.